Uko na hasira.
Usinikasirishe. Unajua kuna mambo sikuwa nataka kuaddress kwa sababu it's not worth talking about, lakini kuna kitu nimenotice, kuna watu wana sabotage hii process ya mimi kupea Harambee Stars hii 1 million.
Ngoja kidogo, tulijipataje hapa? What actually happened? What did Bahati promise the Harambee Stars players? Wacha turudi nyuma kidogo to understand how did it start. Alafu ndio tufikie hapa penye Bahati ana explain. Now, let's go through it together.
Unfortunately, it's the weekend.
Yes.
Banks are closed, and this is the only money we have left in the safe.
Okay.
Yeah, so I don't know.
Don't worry. How much is it?
So you have 1,
Okay.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Babe. So guys, as the CEO of www.bahati.bet and the MD, okay, babe, because this is what we got and tomorrow is a big day, okay?
Yes.
We are coming with this 1 million to the stadium. Kasarani National Stadium.
Team Harambee Stars, Team Kenya, this is where we are at.
Ama inaitangwa Kasarani Sports. Yes.
Yes.
And tomorrow, if Harambee Stars wakibeat Morocco, because we have to qualify in whichever way possible.
Yeah.
Okay? If they beat Morocco, sisi wenyewe tutaingia kwa uwanja.
Personally, Mr. CEO and Mrs.
Please.
MD, personally, we're going to be coming to you and awarding.
Yes. Hii kwanza, hii mbili unafaa upe huyo Austin.
Bas, hapo wamesema nini? They will be awarding the money or the amount of money by themselves, like Diana na Bahati watakuwa wanapeana hiyo pesa wenyewe. Now, why am I emphasizing on this? Huko mbele tukiendelea kusonga utaona vitu vikichange from one stage to another so that we can understand. So walisema watapeana pesa wenyewe, then what is going to change or what changed? Let's wait and see.
A few moments later.
Unajua mi wajui lazima nipitie FKF nipeane pesa. Si uniruhusu nilete hii pesa. Juu wetu ndio unaweza nipea ruhusa. Unajua siwezi kuja kwa uwanja nivunje protocol kama hujanipea ruhusa. Mi nataka kupea vijana pesa yao. Nimekuwa tu nikiibeba kila mahali. Sitaki nikae kae nayo hivi niikule.
So hapa Bahati, the famous Kenyan musician, anasema kwamba hataki kuvunja protocol, but before alikuwa amesema atapeana hizo pesa yeye mwenyewe pale uwanjani wakipiga Morocco. Now, what changed that sahi anataka kufuata protocol hadi amepigia Mariga simu? Wa salale, si kuna mambo hii Kenya.
Uko na hasira.
Usinikasirishe. Unajua kuna mambo sikuwa nataka kuaddress kwa sababu it's not worth talking about, lakini kuna kitu nimenotice, kuna watu wana sabotage hii process ya mimi kupea Harambee Stars hii 1 million. Ndio kuwe maneno mingi maneno mingi. Una understand? DK, hebu niletee hiyo mzigo. Letee hiyo mzigo. Unajua?
Lakini hii
Nifungulie hii. Kila rua hii. Unajua?
Tulia baba.
Hii ni 1 million. Hii ni 2 million.
Na hii wanafaa pewe tatu ama moja.
Hii ni 3 million. Nilikuwa niwapee moja, lakini this is my weekly expenditure. 3 million. Pesa kidogo sana. So what am I trying? Hebu nishikie hapa niwaambie kitu.
Moja, unajua?
Kitu mimi najaribu kuambia ni moja. Okay? 1 million is too small for me. Hiyo si pesa ya kushinda tunasumbuliana huku online nini. Unajua DK?
Unajua kuna presenter anasema hii pesa, hii kwanza hii kupeana hii 1 million, unatafuta kiki wewe.
Mimi
The Kenyan musician Bahati explains that 3 million Kenyan shillings is actually his weekly expenditure. Anasema kwamba 1 million ni pesa kidogo sana kwake. I mean, 1 million kupeana kwa Harambee Stars, hiyo ni pesa kidogo, ni kama tu venye mimi na wewe tunaona maybe 100 bob ni pesa kidogo sana kwetu, but yeye anaona 1 million pesa kidogo sana kwake.
A lot of things to do, and I called Mariga and I told him hii siku, this week, I even texted him. I can give ndapeana hapo evidence.
Itabidi tuone hiyo kitu bwana.
Ndio hiyo ndaeka kwa hii video. Nikamtext nikamwambia hii wiki nipangie vijana. You understand? On Monday, luckily I was even recording juu nilikuwa najua atashika. Nikampigia. You understand? Akahang up simu, hakushika. Monday nikapiga. Tuesday Nimepiga tena ingine hadi nikamwambia mkuu, nipigie tupie vijana pesa yao.
Mimi nakuomba kitu moja.
Sasa nisikize wewe, acha kuniomba.
Ngoja, na ngoja nikuombe kitu moja.
Wewe huwezi niomba.
Wacha nikuombe kitu moja.
Wewe nisikize DK, wewe nisikize, wewe huwezi niomba unless uniombe mfuko, unless uniombe pesa.
Kama umepigia Mariga mara ngapi? 5 na ukamfuatisha ujumbe, usimpigie tena. Sasa kitu mimi naomba ufanye, pigia Arocho. Si anakupigianga na anapigia Mariga.
Unajua, you know, I cannot call someone that is idle.
Hapana.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Tulia, tulia.
Unaelewa?
Tulia, tulia, tulia. Pigia Arocho.
Actually, Bahati amesema mwenyewe ya kwamba ataongea na rafiki yake mwenye ni mkubwa wa TV47 amuuzie TV47, that's Cape Media. Alafu amuemploy nani? Amuemploy Fred Arocho, then his wife Diana Bahati akuwe boss wa Arocho. Now, hii stuff italeta a lot of speculation ama italeta mioto online. But before that, wacha tusikize venye Bahati aliongea na Arocho. Now, let's listen waliongea nini.
Mwambie.
Mwambie
Najua pia unaweza mwekea kitu.
wewe tulia.
Pigia Arocho.
Tulia.
Pigia Arocho.
Huyu akona Bahati huyu, nimesave namba yake huyu.
Asante. Asante. Twende kazi.
Huyu. Eh?
Very important.
Eh.
Very important.
Habari ya Arocho? Eh, bwana nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga, na Mariga mwenyewe amekuwa ashiki simu the whole week. Unajua vitu zingine na avoid tu kuongea kwa public. Nyinyi mnataka mtu atoke aachane na mtoto kitu amepanga na mtoto akuje Nairobi kwa sababu ya 1 million surely. Bro.
Ngoja kwanza Bahati, pia mimi niongee, si ndio?
Ah, hiyo kelele mmepiga online sijapenda. Unaelewa?
Pia mimi pia niongee.
Ehe.
Ukishamaliza tu niache pia mimi niongee.
Ehe.
Tuliongea na Mariga.
Ehe.
Mariga akaniambia anakupigia ushiki.
Anipigia aje nisishiki na nilikuwa nini ya mtoto na after hapo hata niliongea naye na nikamtext na niko na hata evidence za hizo text. Na hii wiki yote vile tulielewana ni hii wiki tuna pesa. Kutoka Sunday hajashika simu. Wewe fanyeni hivi. Mimi nataka juu mimi nataka hao vijana mbona wa vijana wenyewe basi hata wasijipange niende. Umeelewa? Unajua kuna ujinga ingine mimi sitaki kusikia. Sasa.
Oh, Arocho is an idle man. Oh, kuna ujinga ingine mimi sitaki kusikia. Those are not my words. They're not my words. They're the words of the Kenyan musician Bahati. Ha? Bahati anasema yeye anataka kupea vijana pesa, lakini oh, Mariga ashike simu yake. Oh, Arocho anaongea sijui nini online. Oh, Arocho anaongea ujinga. Na alisema atagawa hizo pesa wapi? Kwa uwanja peke yake. Akaenda tena akapiga Mariga ati anafuata nini sijui protocols. Bahati anataka kupeana hizi pesa ama ni clout chasing anatumia?
Bahati, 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 bwana ya Diana amesema atanunua TV47 alafu ampatie Diana awe CEO, alafu Arocho awe ni mfanyakazi wake,
Mfanyikazi wa Bahati na Diana.
Awe mfanyakazi wa Bahati na Diana.
Milioni 1 umechangisha, milioni 1 imekuchukua time.
Bado, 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 bado. Yuko busy, Yuko busy.
Yuko busy na nini? Na nini?
Alikuwa na sherehe ya mtoto wake birthday. Yuko busy. Bahati yuko busy, yuko busy hata kumshinda Rais Ruto.
Oh, yuko busy. Oh, he's busy.
Yuko busy more than the president. You've seen the president.
Yes.
President has been able to go to the field, watch game, kuingia mpaka uwanjani, kuingia mpaka changing room.
Exactly. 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 Ndio.
Jana amekutana tena na players.
Ndio.
Amekuwa Bahati is busier than the president. President amekuwa akiahidi na akitekeleza, sio? Akiahidi milioni 1 anatoa. Bahati yuko busy, yuko busy. He's a busy man.
Toa pesa ya watu, acha kelele mingi Bahati.
Ha?
Peleka pesa ya watu, acha kelele mingi. And then by the way, you cannot buy Cape Media. You don't have money to buy Cape Media. You don't have money to pay personality of Cape Media.
Huh?
You don't have money to buy Cape Media.
Ah, we.
Hana pesa ya kununua Cape.
Haukuona 3 million jana kwa video
Sasa 3 million, 3 million, 3 million, 3 million mshahara ya mtu mmoja hapa Cape Media.
akiwa na DK kwenye beat, wakiwa na 3 million?
Hai, hana pesa. Hana pesa. Mwashumbe amesema Bahati hana pesa ya kununua Cape Media. Bahati hawezi kumlipa hata Arocho.
Ha?
Hana. Hana, umwambie hivyo.
Kwa nini?
Hai. Ana Cape Media.
Na wewe mwajiri wake na Diana Marua awe dosi lako.
Mimi anilipe Bahati. Anajua nalipa pesa ngapi Bahati vipi?
You cannot afford to pay me.
Bahati, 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 po! Kana hiyo milioni yako. Ah, hatuitaki by the way. Aisha, isha, isha, isha.
Milioni basi unazungusha watu kwa sababu ya kimilioni.
Ah, po! Ah, po kanayo.
Milioni, kelele mingi.
Ah.
Kwenda na hiyo milioni yako huko.
Hata Mariga, hata Arocho usishike simu yake. Hata Mariga usishike hiyo simu. Ah, po!
Guys, some of you mnaweza dhani iliishia kwa Breakfast 47 yenye huanga inahostiwa na Alex Mwakideu na Mwashumbe. No, iliendelea na Base 47 na Manucho, the young baller. So the situation continued and it escalated. Acha before turudi pale kwa Mwakideu akimuuliza Arocho kuhusu hii stuff, tusikize Manucho alikuwa anasema nini.
Hawajui Arocho, wazee hawajui Twiga analipwa pesa ngapi. Hicho ndio kitu mimi najua. Bro. Bro. Wazee hawajui Twiga analipwa pesa ngapi Cape Media. Hiyo milioni 1 hiyo.
Unajua usifanye watu washikwe na heart attack bure.
Hapana, mimi no, but ni ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Bro, mimi ndo nakushow.
Si unasema usiendelee, watu wengi watashtuka zaidi.
You know, they don't know Twiga analipwa pesa ngapi. Mazee, ungekuwa unajua Twiga analipwa pesa ngapi?
Nikuulize.
Unaweza dhani the fight between Cape Media radio presenters and Bahati ilishia hapo, but haikuishia kwa Base 47 na Manucho. Iliendelea na Billy na Mbaruk, hiyo show ya jioni.
Ati mtoto wa mama amesema nini? Sasa milioni 1 ni kitu ya kutangazia watu kwamba eti umevamiwa. 1 million ni kufanya udanganye kwamba umevamiwa. Ai jamani, kwani uchumi huko vibaya aje? Sasa anasema atanunua Cape Media. Ndio Diana akuwe mdosi wetu.
Sasa unaona Cape Media radio presenters na Bahati, the fight continued. But wacha tufike hiyo part ya Mwakideu na Arocho. Now let's see, or wacha tusikilize part ya Arocho akisema kuhusu Bahati. Then we finalize this video.
Kelele, kelele bwana, kelele bwana.
Bahati amesema anaweza kununua TV47. Wewe mwajiri wake.
Wajua pesa haipendi kelele, haipendi kelele.
Naam. Pesa unasema noti huwa haina kelele. Shilingi ndo zina kelele.
Palipo na pesa hamna kelele, palipo na kelele pamejaa malofa.
Okay. O malofa.
Wanaitwa walofa.
Hapo ni lofa tu.
Ah.
Sisemi mengi, unajua mara nyingi sipendi kujibu jibu.
Ndio.
Unaona wale wengine sikuwajibu, hata huyu sitamjibu.
Ndio. Okay.
Lakini nimesema nini? Pesa haipendi kelele, kelele yapenda malofa.
Okay.
Kelele anapenda
Ah.
Sasa wewe jijazie.
malofa. Maanake matajiri hata wanaga kelele mingi.
Tajiri hana kelele.
Hawana time matajiri.
Anasema hana time. Time yuko busy.
Tajiri hana kelele.
Hana kelele. Na tajiri ana create time.
Na hana maelezo mengi.
Ingia kwa gari ya tajiri, hautosikia tototo mtu.
Naam.
Ndoto kumetulia.
Ukisikia hiyo brrr, huo lofa.
Alofa huyo.
Wadau, thank you for being with us since the beginning kwa hii video ya the fight between Cape Media radio presenters and Bahati. Shukran sana kwa video zote. I think the last two videos have given us a huge support. Thank you, very important. Even in this, subscribe to this YouTube channel if you like our videos. See you in the next. Bye bye.